Nakuuliza swali, kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu nikisema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atazuia kwani Yanga? Halafu nani anatoa hizo haki miliki za kwamba kwa hiyo ile kadi nilipewaje? Walikosea wale.
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, sio uongo. La Salamanda. Aulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu uliomchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh? Hakuna mtu yoyote kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote. Sasa wote nielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Wewe kimbiza huyo. Ya ibovu, mimi nachezea Yanga. Ndio, ya ibovu nachezea Yanga. Wao bado wapo, kila mmoja yuko kwao, hajui chochote kuhusu Yanga.
Ukisema
Fred Felix Minziro, mtafuteni.
Majeshi.
Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo, juzi nimemuona na Yanga kule Ahli.
Tekeo.
Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo. Joseph Fungo yupo. Kwanza niwataje watoto wale wote hawajui wale. Hamis Kinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale.
Ukisema
Ngoja nimalize Sheikh. Jambo kubwa umeniuliza, usiwe na haraka. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake kile, Minziro chumba chake cha kwanza. Kipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao. Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10, 15. Boniface kakaa mtaa Ndovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mie Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi. Mi pale kwetu. Yaani kwetu, sio kwetu kwa kudo, kwetu.
nyumbani.
Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Sasa mtu akiniambia sio Yanga kwa sababu tu nimetoa maoni ambayo yeye amfurahishi, mimi kwanza sipendi kufurahisha watu. Mimi napenda kuwakera watu. Yaani kwanza hiyo ndio sifa yangu. Yaani eti kama nianze kuwafurahisha watu wote, sipendi. Kwanza kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio Yanga. Waache waseme. Lakini nani atakayemshika, atakayemvika paka si kengele akuja kuniambia bwana, yaani mfano level ya juu. Hawa wengine hawa wadogo dogo acheni waseme tu, waseme tu, wanapayuka payuka. Ni Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya kiriski katokea tokea. Wenzangu wakaniambia bwana njoo huko safari riski ikija tena unakataa. Mimi rofa. Kataa, kuja bwana. Tena wakati ule viongozi Yanga mambo ya kiriski niacheni. Mimi Yanga. Nimecheza jana, nimeisema Yanga marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa A. Yao kina mlowataja hapo kina meza. Alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza Kampira, kiongozi muulizeni yule Hamed Kampira alikuwa captain wa Yanga B. Yupo mtoto wa mzee mzima. Muulizeni Yanga B, alafu kuna Yanga Kidis kaka zetu. Alafu kuna Kidis haikuwa inaitwa Kids. Inaitwa kwa hivyo Kidis ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kidis chini ya marehemu Tarzan. Alafu kuna Yanga Digidigi au chini ya miaka 10. Mie ndio kapteni. Ndio kapteni mimi. Hawa wananielekeza mie Yanga. Kuna mtu sio katoka juzi Rombo au katoka si Nyantilimba ananielekeza mie Yanga kweli? Haki hiyo ndio. Mimi nimecheza Yanga digi digi. 80s na Zima pale kati tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, tulikuwa tunatoka kama dakika 45 tu.
Jioni, mchana
Mchana jua kali, jua kali. Mama yangu ape bwana Haji, mdogo wa mtoto wangu hataki kucheza kwenye jua. Taza anasema ataliweza huyo. Marehemu Taza. Taza alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro. Marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B, saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale. Mkambi anakuja anafunga viatu. Kinye. Goalkeeper. Wewe unanielekeza mimi? Kinye anafanya mazoezi ana train. Mpaka 12 analoa jasho goalkeeper, lakini analoa pale golini kazi anayoifanya. Kuja mtu anakapata riski ananielekeza mimi Yanga, anapata haki ya kuniambia mimi sio Yanga. Kwa hiyo Yanga yake. Baba yangu kafunga kila aina ya magoli pale, alipiga chenga uwanja mzima, anarudia anafunga. Kitwana Manara kaanza kwa goalkeeper, Kasim Manara kaanzia pale. Leo nani anielekeza mimi Yanga? Okay, kwa mfano mimi sio Yanga. Kwa hiyo linalosema la uongo. Sawa, mimi sio Yanga. Mimi Coast. Sawa, linalosema la uongo. Apingeni hoja. Mimi nitegemea watu watakuja na hoja hii uongo hii. Unanipinga kwa sababu mimi sio Yanga. Ah, we Yanga. We Yanga. Ya babako ile. Swali lingine.
Mimi nina swali hapa.
Naam. Ngoja sasa tuende kwa wengine eh?
Mimi nina swali hapa.
Naam, naam.
Ulifanya interview juzi na Crown.
Mbona Uhuru?
Mimi ndo naanza kazi pale Radio
Kwa hiyo mimi kaka yenu
mkubwa wenu, mnisaidie. Haya mashindano yakifanikiwa, mmefanikiwa nyinyi na nini?
mmefanikiwa
Nimesema bwana, sisi waandishi
pia tuna mashindano yetu bwana. Tuna mashindano yetu.
tuna ni sehemu yangu. Kwa hiyo naombeni mnisaidie pia muione Kariakoo ni yenu, msiogope, na kuna fursa pale nyingi, msije kutumia hizi fursa.
Lakini na kuna fursa pale
Acheni kukaa tu kila siku umebaki na kamera tu, kila siku kalamu. Na nyinyi fursa za kibiashara.
na nyinyi tafuteni
Ndugu zangu wanahabari, msikae tu mkaendelea kupiga mark time kila siku mnaajiriwa tu. Hapana, hapana. Mimi nafurahi kuona na nyinyi mnanyanyuka kimaisha, na nyinyi mnatafuta fursa zilizopo kujiendeleza kimaisha. Msitegemee maisha yale yale kila siku utabaki pale pale. Hapana, hapana, lazima mtumie fursa. Kuna mikopo ya vijana, kuna mikopo ya walemavu, kuna mikopo ya kina mama, muitumie, muitumie kweli kweli. Yaani ipo mikopo. Mimi unajua zamani nilikuwa wakati mwingine wanasiasa wanapiga porojo na nayaona yale mafungu hela ya mikopo. Mimi si niko kwenye vikao ya halmashauri ya jiji, naona ile hapa fungu ile hapa la mkopo ile hapa. Wakiangalia vijana hawajajipanga tena. Yako mikopo ya vikundi, na kwa sheria sasa hivi hata mtu mmoja mmoja, ili mradi wewe umejipanga tu kwa mujibu wa kanuni, unakopesheka. Kuna 10% ya mapato yanakwenda kwenye mikopo inawahusu nyinyi. Lakini hapa wallahi nikiwauliza nani hapa kajiunga kwenye kikundi cha, hamna hapa. Hapa hamna. Hapa nikiwauliza nyinyi, mna online media chungu mzima, mmeenda kuomba mikopo mkajimobilize, mkakaa mkasema sisi tunaweza tukaombe mkopo. Hakuna. Waandishi mko zaidi ya 100, lakini ukimuuliza mmoja mmoja, wewe umeomba mkopo, 10% ipo kwenye manispaa yako unaoishi. Acheni uoga. Mikopo ile sio kwa ajili ya watu fulani, na nyie inawahusu. Sawa? Haya, niulizeni maswali, maswali mengi lakini sitajibu. Ningependa maswali yanayohusu hii mada nilokuwa nazipiga.
Tuanzie hapo hapo Kariakoo, Haji Manara.
Yes.
Ukiwa diwani umeliongelea vizuri sana, lakini kuna minong'ono iko chini kwa chini baada ya hili jambo la kuhamisha, la kupanga sawa kuhusu machinga na utaratibu mzuri wa watu kuingia. Kuna watu wanalalamika ya kwamba yapo malori ambayo hayaruhusiwi kuingia kule, yani hayafuati taratibu, yanavizia aidha ni mida fulani hivi yanaingia, kwa sababu kuna watu wanachukua chochote kitu alafu wanaruhusu yale malori kuingia, aidha kushusha mzigo au kupakia mzigo kinyume na taratibu. Sasa sijajua kama hilo bwana diwani limekufikia na ulikuwa unalitoleaje ufafanuzi.
Wallahi katika jambo niwaambie mimi bwana, katika mtihani nilionao ni haya malori. Kwanza wafanyabiashara, unajua hawa matajiri wote wakubwa wa nchi, kila unamsikia huyu tajiri yupo Kariakoo na interest, aidha kwa biashara ya majengo au biashara kama hizo za malori na nini. Kila mfanyabiashara Unamjua wewe yeyote yule mkubwa yupo Kariakoo. Na wengine ni rafiki zangu, wengine ni mabosi zangu. Hata nimejaribu kuzungumza nao. Tuna malori pale yanazidi uzani. Barabara zetu zile hazimudu kupokea mizigo mizito ya tani 40, tani 30, hatuzimudu. For the future, kwa sababu tuna mapato mengi tunaingiza, na kwa sababu kuna biashara kubwa inayotoka bandarini kuja Kariakoo, lazima sasa tuanze kufikiria kwenye zile main roads za Kariakoo ziwe za zege. Tuanze kufikiria, sijasema tutajenga mwaka huu, yaani ianze kuingia katika ubongo wetu huko mbele ya safari. Sababu hebu ngojea, 40% ya mzigo wa bandarini unakuja Kariakoo. Kwa sasa hivi ukisema uzuie labda juzi nipambana kwenda makontena, moja ya bosi wangu mkubwa kabisa akanipigia akasema, wewe mtoto we nazuia lori langu. Nikacheka nikamwambia, ndo nitafanyaje bwana, niko kazini. Lakini hebu tuwe sasa realistic. 40% ya mzigo unakuja pale. Ukiingiza na vile virukuu itachukua miaka mingapi? Container la 40 feet kuingia pale itachukua miaka. Watu, malalamiko ya wafanyabiashara kutopata mzigo wao kwa wakati sasa yatakuwa mengi sana kuliko ilivyo sasa. Kwa hiyo wakati huu tunazikabili hizi changamoto, tuje na majawabu ya muda mfupi, lakini future yetu ituelekeze sasa. Unajua mji wa Kariakoo kama nilivyojitapa nao na kujinasibisha nao, hauwezi tena kuwa sawa na mji mwingine au kitongoji kingine. Barabara ya lami ya Kariakoo haiwezi uzito wake haiwezi kuwa sawa na barabara inayojengwa kwenye kata nyingine.
Lakini diwani waliwahi kushauri kuhusu reli kwamba kwa nini hawajatengeneza mipango mizuri kama ungeweza kuweka SGR kusiwe na reli inayotoa mizigo direct kutoka pale bandarini kuleta pale ambapo labda ni behewa tu zinaingia hata tatu, lakini zinarahisisha.
Mdogo wangu, hizo ndo akili za kikubwa, yaani hizo ndo fikra ambazo sasa sisi
Tulopewa zamani tunatakiwa tukazipiganie.
tunataka piganie. Mimi nakuhakikishieni kitu kimoja tu, tuna mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, tukimtumia vizuri Kariakoo licha kwamba itafunguka, lakini anazo plan.
Kariakoo
Juzi nilikuwa na mahali nikakuta, mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji pamoja na ujenzi wa barabara, haya mipango miji na mazingira. Nikakuta barabara inajengwa ya lami, mifereji hakuna. Nikamwambia haiwezekani. Yaani hatuwezi kuwa tuna plani ya kujenga barabara bila mifereji. Barabara hii baada ya muda wa mwaka inakufa. Mtaani kwangu mimi nilipozaliwa imepigwa lami fresh kabisa. Namshukuru halmashauri ya jiji na mheshimiwa mbunge Zungu. Lakini hakuna mifereji. Maana yake ni baada ya miezi 6 ile barabara inaharibika, inabidi tena Mama Samia aelekeze hela nyingine
baada ya miezi inabidi tena Mama Samia aelekeze hela nyingine stock ijenge barabara, which is totally wrong. Tunapojenga barabara, nimwambie watu wa TARURA, lazima kuwe na budget
stahiki ya mifereji. Otherwise tutakuwa tunafanya time,
Kila siku unajenga barabara tu, unajenga barabara, hela nyingi inatoka kwa ajili ya barabara. Barabara peke yake zinachukua hela nyingi ya mapato ya halmashauri ya jiji na serikali kuu.
hela nyingi ya mapato ya halmashauri kuu. Sasa tumsaidie Mheshimiwa Rais. Hilo unalosema la reli jambo jema na
Tupeni time, tupeni time, lakini nakuhakikishia huu mji kuna kelele kelele unaziona mitandaoni siku hizi nakuwa kidogo nasema wacha, lakini in next 2 years Dar es Salaam ukichanganya na ile mradi mkubwa unaojengwa ule wa kutoka Jangwani, wa Jangwani ambapo pale tunajenga na uwanja mzuri pale Young Africa tunajenga kitu pale ghali, kanihakikishia napeleka kitu pale si cha kawaida. Kutakuwa na Dar es Salaam itabadilika. Dar es Salaam itabadilika, na kwambia ndani ya miaka miwili ijayo, ombeni uhai.
hai.
Hakuna uchaguzi rahisi wa nchi, uchaguzi mkuu rahisi kama 2030. Rais atakayekuwa mgombea wakati ule wa Chama cha Mapinduzi anakuwa anapeta, anaonyesha miradi tuliyofanyika na anatoa ahadi, ndio hiyo faida.
Leo watu wanamsema sema Mama Samia wataona haya baada ya miaka 3 ijayo. Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Najua hii mtakatakata hii itakuwa muipeleki sana. Hii mtaikatakata, lakini huo ni ukweli. Na kuhakikishieni baada ya miaka 3 4 ijayo Dar es Salaam itakuwa ni kitu kingine. Unajua zamani nilikuwa nakihadithiwa sielewi, sasa hivi naiona ile project zinazokwenda hiyo ya reli na miradi mingine mikubwa mikubwa. Wale watu tunafanya kikao pale Millennium Tower, Benki ya Dunia na wale wenye mradi wao. Acha Dar es Salaam ile bonde ile Kigogo, si Moscow ile nini Kinondoni kwa kina Mkenge, ni Europe itakuwa, na zaidi ya Europe ni Europe, na hela ipo, watu wameshalipwa, wamebaki wachache sana, wote kutokea Kigogo, Mchikichini, Ilala, Jangwani, Kariakoo, Magomeni Mzimni, Kinondoni Moscow, watu wamelipwa billion of money. Pale panakuwa ni mji mwingine wa kihistoria. Ndio maana naambia nyinyi vijana, anzeni kujipanga, msiache hizo fursa. Sio time now. Inakuja mji wa kisasa pale, mmekaa tu kila siku utakuwa kazi yako kamera, unakaa Kiburugu, haiwezekani. Kila siku mtakuwa mnaishi Kiburugu mpaka lini? Au Nyantulumbi, haiwezekani kila siku mnakaa Nyantulumbi tu. Mwanze kujipanga sasa kuvamia hizi fursa.
Hapo hapo Haji umeongea vizuri sana, na maswali mawili muhimu kwenye hayo maongezi hapo hapo.
Ya Nyantulumbi au?
Kuhusiana na namna ambavyo jiji la Dar es Salaam umesema litavyokuja kubadilika kimuonekano na kimaendeleo, lakini ukiwa kama diwani ambaye pia unashiriki kwenye vikao vya kwenu vile vya kuongelea jiji, manispaa na vitu vingi, bado miradi mingi inalalamikiwa kuchelewa, na kwa baadhi ya interviews ambazo viongozi kama waziri wa ujenzi ambaye alishawahi kuzungumza hapo nyuma, tunaona kandarasi nyingi za ujenzi wa barabara za jiji hili zilitakiwa hata nyingine kukamilika au kukabidhiwa baadhi ya kazi toka mwaka jana, lakini mpaka sasa hivi wananchi sijui kama mmewapa taarifa au mnawatetea kwa namna gani kuliona jiji lina hiyo miradi ya ujenzi inaenda haraka haraka. Kumbuka meya tunafahamu ni msanii, waliwahi kutoka kipindi fulani wakaenda nje wakisema wanaenda kushuti video nje kwa sababu hapa ndani mazingira kidogo ni changamoto na nini. Sasa amepata nafasi hiyo akiwa kama meya, lakini wewe uko kwenye baraza, mnasaidiaje wananchi kwenye hilo kuhakikisha miradi sawa tunaiona inakamilika kwa wakati ili kuepusha foleni, usumbufu, watu kuiona jiji halivutii ili wakaweza kuwekeza haraka. Lakini la pili hapo hapo umegusia issue ya Ghalib alikunong'oneza anafanya kitu kikubwa sana pale Jangwani kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa Yanga. Lakini kelele zilizoko mtandaoni, wewe sio Yanga damu damu. Sasa kutusaidia kujibu hilo, na mpaka unaweza kukaa na kiongozi kama yule ambaye amewekeza na matawi ya Yanga akakwambia yoyote, unatuambiaje?
Sasa ngoja kwanza nijibu hili la kwanza. Ni kweli kuna miradi inasuasua hasa ya ujenzi wa barabara, si kwa sababu ya serikali au sio kwamba hawa wakandarasi hawajapewa pesa. Unajua, nimegundua mimi nafanya utafiti wangu, hawa wakandarasi wengi, sio wote. Mfano, anatakiwa alipwe bilioni 16. Anachokifanya yeye akishalipwa ile hela bilioni 10 anaenda kukamilisha miradi ya nyuma au anaipeleka katika miradi mingine. Anavizia mradi mwingine ili ile 10 aikave hapa, kama analea mtoto kwenye chungu hivi. Lakini umeona kasi na nidhamu ya kazi ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, rafiki yangu, ndugu yangu, bahati nzuri naye ni mwana Kariakoo mwenzangu, ndugu yangu Ulega. Umeona alichofanya kule kwenye barabara ya mwendo kasi. Umeona mkuu wa mkoa anachokifanya. Si wakandarasi wote wanatimiza malengo ya serikali. Kazi yetu sisi ni kuwasukuma hawa viongozi wetu waliopewa dhamana kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Kaka, mimi mwenyewe ni mhanga wa foleni. Yaani mimi kutoka hapa Serena kuelekea let's say Kariakoo, basi ile tu msongamano ule, kama nakuwa naumwa hivi, mimi mwenyewe naumia na watu wengi wanaumia. Na najua mji mkubwa kama huu foleni haziwezi kuisha kwa 100%, lakini angalau katika baadhi ya maeneo zipungue. Na niwashukuru sana, sio tu mamea wote wa manispaa. Hapa tuna manispaa ngapi? Ni jiji, tuna Temeke, tuna Kigamboni, tuna Kinondoni, tuna Ubungo, pamoja na wakurugenzi wao wanafanya kazi kubwa sana, na mabaraza yote ya madiwani.
Licha kwamba tunaenda kuifungua Kariakoo, lazima tufungue mji. Unajua shida ambayo nadhani huko nyuma ilikuwa inatukabili na sasa hivi kidogo inaanza kupungua, hatukuwa na barabara nyingi za kuchepuka. Ukiwa zamani unaenda Mbezi ni Bagamoyo Road we mpaka mwisho, au baadaye ikatumika Mwai Kibaki. Lakini sasa hivi unaweza ukapita Mwai Kibaki, ukapita Shoppers Plaza, ukaingia kushoto, ukaingia ndani kwa ndani, ukaja kutokea Clouds. Clouds ukaenda kule mbele, kuna sehemu unachepuka. Zile barabara za michepuko ndizo zilizosaidia sana nchi nyingi kupunguza, hasa miji mikubwa kupunguza mafoleni. Lakini pia haya ma flyovers yamesaidia sana na yanaendelea kusaidia sana, na nimeona mikakati ya serikali kuongeza idadi ya flyovers zipo katika manifesto ya 2025 2030. Kafuatilieni muone miradi itakayokuwa ili 2030 mtuhoji, mbona hii mlisema mtajenga, mbona hii mlisema mjajenga, mbona something like that. Nikuhakikishie, licha ya kufunguka kwa Kariakoo, Dar es Salaam inaenda kufunguka. Hii ndio jiji la kibiashara, Sheikh. Dodoma ni mji mkuu, ni maamuzi yaliyofanyika kihalali toka enzi za utawala wa Mzee Mwinyi, Mzee Nyerere, imeenda vizuri na wote tunaiona Dodoma ilivyovutika, lakini jiji kuu la kibiashara nchini Dar es Salaam, kote yote ndio Dar es Salaam, ndio kila kitu. Dar es Salaam ndio kila kitu, na Kariakoo ndo Mama Samia siku alisema pale Kinyerezi, Dar es Salaam ndio yenye Ikulu, Kariakoo ndio yenye biashara kubwa. Kwa hiyo kuna mambo lazima yabaki Dar es Salaam. Mimi niwaombe wenzangu na niendelee kuwaomba waendelee kufanya kazi kwa ajili ya kusaidia nchi yao, na alhamdulillah kazi inafanyika.